Kuchukua Kibra, umewasaidia kuchukua kila pahali, watakuachia kiti moja. Nimwambia kuhusu OCB unisaidie vile ulikuwa unasaidia ODM. Iko makosa gani kuhusu akinisaidia? Iko makosa? Na mimi siwezi kuwa kama hawa ati tumwachie moja. Sisi we are fair. We'll sit down and say where DCP is strong and requires Wiper support, Wiper will support us. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, oh, DCP wants to dominate Wiper. Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. And people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Riggy G. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Riggy G. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come, you come to Wamunyoro, you come with a translator. Si ndio? Si anasema si ni wa kabila? The united opposition is strong. It is very strong. And nobody can divide us. But we in DCP now, we are more concerned in building our party. Tujenge chama chetu kwanza, united opposition. But they are all manner of wheelbarrows trying to advance an argument on social media that if DCP is strong, it weakens the united oppositions. How so? How does a strong DCP weaken united opposition? For united opposition to be strong, you need strong parties within united opposition. So let us not be distracted from building a strong DCP. I have seen some people complaining that I'm selling DCP too much. You want me to sell your party? Unataka nikuje niuze vitu ya duka yako? Mimi siwezi. Chama changu ni gani? That is my party. I don't belong to your party. Wewe kuja Nairobi kama Riggy G amesema DCP ndio yenye kusema Nairobi, wewe kuja sema yako ndio yenye kuvuma. Then tuone wananchi wataenda kwako ama wataenda DCP. Sell your parties. Most fellows don't even market their parties. Their work is to criticize Riggy G for selling DCP. Unataka nikuje niuze chama yako? Wewe kwenda kwa soko, hii ni soko huru. Kuja Nairobi, useme hii yangu ndio yenye kuvuma hapa si DCP. Wenye Nairobi wataamua. But let nobody try to make me feel that I am committing any political crime by marketing my party DCP. That is my job. Kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Sasa ndio kazi yenu pia. Tuuze chama che? Yes. You build your party, come we compete. I don't hold any brief for any party, even if you're united opposition. I hold no brief for anybody. I sell my party and then I work with parties within united opposition. Let me say I am very saddened that William Ruto is killing ODM, and we would want ODM to be a strong political party. Strong political parties are good for our democracy. And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa anaringa nayo ilikuwa ya Riggy G, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Riggy G hapo na ya Kalonzo, umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Eh? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body.
Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9, si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3, namba 4. Hii ODM imekwi. William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza, Narok muenda, Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa muko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000 iko inakona hapa Lang'ata. Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Eh? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false? Where DAP Kenya is strong, we support them. True or false? Where DCP is strong, they support us. Si ndio? Na hizi viti ni ya kila jamii katika Nairobi. Katika governor, senator, women rep, tutaangalia.